Unapokuwa haupati usingizi mzuri au usingizi wa kutosha, ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba anahitaji akutengeneze kama askari wa kiroho ambaye kila wakati yafaa unaomba, unashukuru na kusifu Mungu. Maisha hapa duniani kuna muda mwingi sana tunatakiwa tuutumie kwenye kuomba, kukesha kuliko kulala na kuenjoy maisha ya usingizi. Usingizi ni njia pekee ya kumleta adui apande mambo mabaya kwenye maisha yako. Unapoona unapenda usingizi, jua unapenda kuwa maskini, unapenda kukosa mwelekeo, lakini unapenda kuchezewa na watu wabaya. Watu wabaya wao hawalali, unakuta saa 6, saa 7 mpaka saa 11 wapo wanafanya uharibifu. Wewe kwa nini unapata ujasiri wa kulala? Chukulia mfano mzuri, maandiko yanasema kwamba walipolala adui alikuja akapanda magugu kwenye ngano. Na wewe unapokuwa unalala unajisahau, jua adui anapanda magugu kwenye ngano, anaanza kupachika vitu vibaya kwenye mwili wako, anapachika vitu vibaya kwenye maisha yako. Usipojifunza kukesha, usipojifunza kuomba, usipojifunza kuishi maisha kama askari hapa duniani wa kiroho, kila wakati utakuwa unaangamia. Vita yetu hapa duniani si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho hadi kuangusha ngome. Chukulia mfano mzuri. Yesu amepanda mlimani kuomba, anakesha. Petro, Yakobo na Yohana wanafika, wanalala, hata sari moja hawakuweza kukesha. Hii inatufundisha nini? Yesu akawaambiaje? Kwamba nyie hamkuweza hata kukesha na mimi hata risali moja. Kesheni mkiomba, msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo kumbe kupenda kulala ni adui wa mafanikio. Kupenda kulala ni adui wa kustawi. Kupenda kulala ni adui wa kuwa mtu mkuu hapa duniani. Kupenda kulala ni adui wa kumpenda Yesu Kristo. Maisha yako ili uweze kushinda kiroho, usikubali kusinzia ovyo. Lazima andiko anasemaje? Wakolosai wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 anakuambiaje? Ombeni bila kukoma na mshukuruni Mungu kwa kila jambo, mstari wa 18. Hii inakufundisha nini? Inakufundisha kwamba jifunze kukwepa na kukataa usingizi, usije ukawa ni chanzo cha kufa maskini, chanzo cha kuumizwa na giza, chanzo cha kuteteleka maisha hapa duniani, chanzo cha kutoshinda kiroho. Usiposhinda kiroho, ndugu yangu, hapa duniani kutoboa, sahau. Watu waliofanikiwa kwenye ulimwengu wa giza ni wale watu ambao hawalali, wanafanya uharibifu usiku na mchana kwa watu wa Mungu. Lakini pia watu wa Mungu waliofanikiwa hapa duniani ni wale watu wasiolala wala kusinzia usiku na mchana, wakimtafuta Mungu na kumtukuza Mungu wetu wa mbinguni. Leo ungana na jeshi la malaika, jeshi la wazee 24, jeshi la wenye uhai wanne ndani ya ufalme wa mbinguni kwenye kiti cha enzi, ambao usiku na mchana hawapumziki wakisema atukuzwe, atukuzwe, atukuzwe Mungu wa mbinguni, anayestahili sifa, heshima na utukufu, aliyeko, aliyekuwepo, aliyepo na atakayekuwepo. Kwa ukitengeneza hayo mazingira, nakupa uhakika Mungu lazima aanze kuonekana. Roho Mtakatifu lazima aonekane. Yesu Kristo atakupenda na kukufata kila mahali unakokwenda. Maisha yako leo, jua siri hiyo, kataa usingizi, usije ukafa ukiwa binadamu. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.